Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
My people, watu wa 10 bila break kujeni hapa, nataka mjione peke yenu.
Mr. President William Samoei Ruto is my neighbor, lakini lazima arudi nyumbani. Sisi hata wenyewe hatufurahii. Nyumbani ni Sugoi, Tapsagoi Ward. Na Rais William Samoei Ruto alienda akaungana na huyu conman anaitwa Raila Amolo Odinga. Raila is a broker, is a conman. Na rais alifanya makosa sana kuachilia mlima. Watu wa mlima, sisi tuko na nyinyi, kwa sababu tunajua nyinyi mahali mnaoneshanga kidole ni hapo serikali inaenda. Hauwezi niambia kura ya Rift Valley milioni 2 na kura ya Nyanza milioni 2 eti itapitisha rais. Mlima peke yake iko na milioni 5. Maina. Hii hesabu yenye mimi naona Faruk na Sudi wanapigia rais ni hesabu wrong. Even president himself very convincing. Akikuita kwa meza hivi, my friend, atakuconvince dakika 2, udhanie huyu ni ndugu ya Yesu, udhanie ni mtu anawapea mwelekeo. Friend, Uhuru Kenyatta alijenga in Uasin Gishu. Hebu aende angalia infrastructures, barabara, tuko mpaka na bypass courtesy of Uhuru Kenyatta. Then mnakuja kutuambia hapa Ruto, Ruto, Ruto amefanya nini? Hata hajetuambia ile pesa ya Kimwarer na Arror ilienda wapi. Ameingia amenyamaza, ndio hii anaenda China tena kukopa. My friend, let me tell you Kenyans, mnastahili kuwa serious, mwache ukabila. Mimi nimesikia Sudi jana anaongea, anasema eti kura isipotosha watajaza. Yaani Wakenya mmedharauliwa mpaka mnaambiwa tu waziwazi, isipotosha tutajaza. My friend, I want to tell this regime that saa hizi vijana tuko na smartphone, hata hatupigani vita ingine. Tunaenda polling station, tukimaliza tu kuhesabu kura tunapiga picha. We will have our tallying center. This time, my friend, kuiba. Kuiba. Azimio ni nini? Wewe unaongelea Azimio.
Alafu msisahau huyo mwenye anaongea si wa Munyoro, si wa Munyoro anaongea, ni mtu wenu wa 10 bila break, lakini hataki kusikia mambo ya Kaongo neighbor. News aluta, sisi tuko now, Kenyans are waking up.
If today I was asked, tomorrow is elections, where are you? I will tell you I'm not here because I've seen what here does to women. But I can also not tell you I am there because I'm waiting to see Who is taking care of the women.
Who will be there?
I'm waiting to see all that. You can't say ameenda kwa Wamunyoro. Nangoje huko wanafanya nini na wamama? What are they do? What is the agenda for women? Have they said? They have not said. You can't say ameenda kwa Matiang'i. I just went to receive him. The first thing I asked him is, I'd like to see your plans for the women of Kenya. Devoid of that, I've just welcomed you. Welcome home. But give me your plans for the women of Kenya. Because me, I'm scouting. Where are women going to be treated equally?
Because here where you are, You are not comfortable with the implementation.
fairly?
Watu wa KBB by 2027, watu wenye watakuwa wamebaki kusupport Ruto, niliwaambia na nashinda nikiwaambia, Sudi, Murkomen, Cherargei, Shalin, wale vijana wa matatu na Wakalenjin kidogo wenye wamechanganyikiwa. Lakini Wakenya wameamua mambo ya Ruto hawataki. Hata ODM yenye Ruto ana bank anasema ati hiyo ndio itamvutia. Si mnaona watu wanafaidika na hii serikali ya Ruto? Raila, cousins wake, watoto wake, brother yake, wakina Sifuna, wakina Anyang' Nyong'o wamekataa hiyo mambo. Wakina Orengo wataki hiyo story. Babu Owino anataka kutoka. So guys, huu ni senator mwenye amenominatiwa na UDA. Kesho UDA wakiamua nataka kutoa huyu senator, huyo Roba, wanamtoa na wanamreplace na mtu mwingine. Lakini huyu madamu amefika mahali hata haogopi kutolewa. Amesema hii serikali hakuna kitu inafanya na hata she's not part of it. Hapo ndio watu wamefika. Huyu ni mtu mwenye Ruto ndiye alifanya Anominatiwe.
Hakuchaguliwa hata na Wakenya, but ako ready to give up whatever she is gaining from this government, akuje side ya Wakenya, side yenye inasema Ruto must go. Huu mama, hiyo tu ndio kitu yenye imebaki kusema, but kama ulimsikiza sana kwa hiyo interview, it was very clear, crystal clear, she doesn't want anything to do with this government. Na amesema hata hayuko Wamunyoro, hayuko kwa Matiang'i, yeye ako side gani? Ako side ya Wakenya. She's just waiting. Kama watamfukuza wamfukuze, she doesn't have anything to lose. As long huyu ni mama mwenye of course ako na family member, she has friends, anasikia ground. Hayuko drunk na power. Anaweza kuwa ako na challenges zake. Wala, last year watu walikuwa wanamuingilia, but huyu ni mama mwenye ameamua hii serikali ikienda chini ataenda nayo. Najua watu wanamuingilia, how can you become so clever nini nini, but decision, asha make decision yake kwa mind yake, it's very clear this government is going home in 2027, na yeye atakuwa kwa hiyo group ya watu wenye wanaenda nyumbani. She wants to be re-elected of course, na atasimama na Wakenya. Sawa.
Why?
Number two, on the issue of term limit, 7 is a holy number for us who are Christians, number one.
Oh, for crying out loud.
Number one, number one. Number two, I've told you, we have subjected this country to continuous campaigning period. We rarely give somebody in office to do. By the way, let me give you an example. We are measuring William Ruto with the 10 years of Kibaki. You hear people saying, Kibaki alijenga Thika Road, but without saying Kibaki legacy or the track record was 10 years. William Ruto has only been in office 2 to 3 years, but you want to use the track record of 10 years to judge somebody in class 2.
It is the timing, Senator, it's the timing of
It's like giving somebody
Hii hata si madharau. Hii ni kama kwa game ya mpira. Goalkeeper amefungwa mabao, amefungwa mabao. Alafu anaambia refa ongeze time ndiye aendelee kufungwa mabao. Hiyo ndio Cherargei anajaribu kutuambia. So Ruto ameshindwa kugovern hii nchi. Ama abduct watu. Education system haifanyi, SHA haifanyi. Hakuna kitu inafanya kwa hii nchi. Economy ni mbaya, watu hawana pesa, biashara ziko down. Lakini Cherargei anatuambia Ruto aongezewe term, isikuwe miaka 4 ama 5, ikuwe miaka 7. Alafu unaona na quote Bible. Hii nchi inakuwa governed na constitution, si Bible verses. This is not a Christian state ama Muslim state. Tuko na constitution yenye tulianza kutumia 2010, na hiyo ndio inasema time ya president ni miaka 5, ikiisha aende nyumbani. Na mjue ama jamaa, hii si mara ya kwanza. Unakumbuka kuna mtu aliletanga hii, aliongeanga hii story kitambo kwa bunge, some MP kutoka huko Northeastern. Cherargei ameiongelea last year, hii mwaka ameanza tena hiyo story ya. Na mkiona vitu kama hizi zinaongelewa guys, inafaa mkuwe very careful, kwa sababu hii ni kama ile mtu akitaka kuvuka mto anaweka mguu kwa mto, anataka kuona how deep it is. Hivyo ndio Ruto anataka. Ruto, I think plan yake ni kama anataka kuturule vile Museveni ana rule Uganda. Huyu mtu ni kama hataki kutoka. Sasa ulisikia vile Cherargei alisema kwa hiyo clip nyingine, akisema hata ukarabati. Yaani wameshaanza kuongea ni kama hakuna kitu tunaweza fanya kutoa Ruto. Wanasahau power belongs to the people. Sisi wa Kenya ndio tuko na right ya kusema President Ruto akuwe president ama asikuwe president. Si yao, sisi ndio tuko na hiyo voice. Na constitution article 1 inasema power belongs to the people. So hii mambo yenye Cherargei mnajaribu kufanya, you guys, you will burn this country. Mkiendelea hivi, you guys will burn this country. Na hatutakubali. We will not allow this stupidity to continue. Nyinyi ngojeni term yenu ifike, muende nyumbani. And we will do it according to the constitution through the ballot box. Tutatokea asubuhi, Mapema to make sure 2027 Ruto must go.
So William Ruto ameenda kutafuta pesa yake ya campaign in China na anaenda kukopa hiyo pesa yake ya campaign, na sisi wananchi wa Kenya ndio tutalipa hiyo pesa. Yaani huyu jamaa amekuwa akikopa pesa na tujaona hata kitu hata moja yenye ametumia hiyo pesa ya imekopa kufanya. Hatujaona. We have not seen it. Yaani the guy is borrowing left, right, side and center, na lakini with nothing to show. Alipokuwa na campaign, Ruto told us kwamba yeye hatakuwa kama Uhuru, yeye hatakopa. Saa hii anakimbia China huku na huku. Yeah? Na hiyo akileta hivi pesa ingii kwa nchi, inaenda kwa offshore accounts. And where did we go wrong as a country? Watu wa biashara wamesema Ruto must go. Watu wa payslip, Ruto must go. Because there is no way unazambia mtu kama police officer mwenye analipwa pesa kidogo kwamba unamkata housing levy, then unamwambia kama kuna pesa akuja nunue hizo nyumba. Polisi atatoa pesa wapi ya kununua nyumba? Unaambia mtu mwenye ameandikwa na serikali kwamba unamkata by force, lakini baada hata ukimkata haimaanishi kwamba atapata nyumba. Aende atafute pesa akuja nunue hizo nyumba. Mnakata watu housing levy, mnajenga manyumba na hizo mashamba ni za serikali, alafu unawaambia kwamba wakiwa na pesa wakuja wanunue nyumba. You use government land, you deduct people from their salaries, you build houses, and then you sell that house to them again. Which kind of corruption is this? Let me tell you. Nasikia mwingine nayo anakuwa na kichwa kubwa, anasema anapanga kuleta bill yenye kuongeza Ruto ana president ikuwe na 7 term limit, 7 years term limit. Let me tell you, these people are playing with Kenyans, my friend. You guys mnacheza na Wakenya sana. Sijui nani aliwaambianga kwamba sisi ni wajinga sana. Ukitaka kujua ukweli kwamba Wakenya si wajinga, ngoja 2027 ifike, then you will see sisi hatukwengi wajinga. Sasa hivi mnaweka hope zenyu kwa pesa zenyu, mtakuja na pesa ya kucampaign, mnaenda mnakopa China, alafu mkuja nao mfanye nao campaign. Si mna believe kwamba mtasaidiwa na polisi? Kwa wale ambao watakataa, mtaiba kura, alafu watakataa, mtatumia polisi. Sasa hivi mnatumia mpaka the Chief of Defense Forces Kariri. Ati sasa unaambia aende pia afanyie Ruto campaign because mnafikiria hawa watu watawa protect come 2027. Mtafanya kitu yote mnataka, alafu hakuna kenye mtafanyiwa. Let me tell you, you guys are riding on a very dangerous road. That road you guys are following. Ati mnajipiga kifua, mnaambia raia kwamba hakuna mahali utawapeleka kwa sababu mnaona polisi, KDF, mnaona Red Berets, mnaona what. My friend, let me tell you. Unao polisi, unao mapolisi wenye unawa deduct housing levy, they are also suffering and they're just waiting for something small tu hivi ifanyike, mtajua polisi hawako na nyinyi. Mnaona KDF, hao ma KDF mnaona hapo, si ati wako happy. Mnachukua watu wenu kutoka ukabila yenyu, mnachukua Wanandi, mnachukua people from the president tribe, mnawapromote unfairly, mnawacha wale wengine wakiteseka, wale ambao wangefaa kuwe promoted vizuri kulingana na sheria yenye iko pale, hamfuati hiyo sheria. Nyinyi mnakuja mnachukua watu kwa sababu anatoka kwa tribe yako, unampromote, unawacha yule mwingine pale chini. Do you think KDF hawana watu wao huku? Do you think hakuna kabila wengine kama Waluhya? Hakuna kabila wengine kama Wakikuyu huko ndani ya KDF? Mnafanya tu hizo vitu mkifikiria kila kitu iko tu sawa. Mnafikiria hakuna hata Masai huko kwa KDF. Mnafikiria tu ati KDF sasa ni Kalenjin tu peke yake. You guys, tuache hii mchezo, my friend. Tuacheni hii mchezo. Mimi sikwangi mkabila. Lakini nikiona venye police officers wanapewa promotion, ati ukiwa Mkalenjin unapewa promotion very fast, lakini ukiwa mkabila ingine hakuna promotion. Hawa watu unadhani unawacha pale, unadhani hao si binadamu? Wanaona. Kuna watu wengine hata hawakusoma, kidogo kidogo amepata dini, amepata hivi, amepanda, amepandishwa cheo kwa sababu anatoka the same tribe yenye president anatoka, anapewa tu promotion tu just like that. Alafu unafikiria unasema ati you are safe. Nani amekwambia? Jaribu ibe kura ya 2027 ndio utajua kwamba uko safe. The same police officers you are planning to use Are the same people who are suffering, who have been, some of them have been promoted unfairly, some have been demoted, simply because you want to ensure that your tribe is in police. It doesn't matter the procedure, bora tu akuwe mtu wa kabila yako, unampatia promotion. Unaenda pale kidogo kidogo, yeye amepata. Yani nyinyi mnachezea Wakenya kwa nini? Do you think Kenyans are stupid? We are seeing what's happening. All these things that are happening, we are seeing them. Juzi tu umesikia tu hapa chini tu, hapa certain police station hapa anasema kwa nini? Kwamba a certain tribe, na haikuwa certain tribe, ilikuwa Kalenjin tribe ndio wanapewa kazi. Wengine wanapewa kazi ya kuchunga station. Hao wengine wanaambiwa waende wafanye kazi huko, wanapata traffic. Ukiangalia saa hii traffic wamejaza kina nani? Akina nani wamejaza traffic? Hapo ndio huko ndio kuna pesa. Mahali kuna pesa unapata certain tribe. Na si certain tribe peke yake, a tribe where the president comes from. You guys, kwa nini mnakataa kusema hizi vitu? Semeni hizi vitu kwamba corruption yenye iko hapa na tribalism iko huko huku, kwamba Ruto amechukua watu wa tribe wake wengi amewaweka strategically kwa security. Ukiangalia wako huko, mahali kuna pesa wako huko, kuna mafuta wako huko. Kwa nini hamtaki kusema hizi vitu? This nonsense we are going to make sure ina change come 2027. Hatuwezi run a country with tribalism. We will never run a country with tribalism. Lazima ifike mahali tuseme kwamba we need technocrats. As long as you are qualified to do that job, utakuwa huko. Huwezi chukua mtu ametoka huko Kiganjo juzi juzi, umekuja ukampandisha cheo, na wale wamekuwa wakikaa hapo for a very long time hawajawahi pewa hata promotion. So we are seeing these things. Na tuta correct this thing 2027.
Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them that one.